Ni kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa, Yanga wanaenda kutupa karata yao muhimu sana. Yes, kama ambavyo unaweza kaona hao ni mashabiki wa Yanga, licha ya mvua kunyesha, lakini bado wanasogea sogeza kwenye dimba la Mkapa. Hii ni taarifa ya awali, lakini baadaye tutakupa taarifa zaidi mara baada ya mchezo kumalizika.
E bwana, hao ni wananchi ndani ya dimba la Mkapa. Na hivi ambavyo unaweza ukaona kuna kiali fulani cha mvua, na mvua hiyo haijawasababisha baadhi ya wananchi kujitokeza kwenye dimba la Mkapa. Yes, kama unavyoweza kuona mmoja baada ya mwingine anajisogeza kuelekea kwenye mchezo mkubwa sana dhidi ya AS Monastir, mchezo ambao Yanga wanahitaji kushinda katika mchezo huo. Yes, wambao wanaingia wanasogea taratibu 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 taratibu. Ngoja nimwangalie dada hapa. Mambo dada, umeandika nini?
Poa. Moroko.
Moroko.
Hii hapa.
Mambo
Hii hapa Moroko.
Moroko.
Yes.
Ehe, yaani wewe ndo nyota yako ya mchezo.
Jesus Moroko. Nimetafuta tu Moroko. Kabisa. Kwa siku ya leo.
Matumaini yako leo ni yakoje?
Matumaini yangu ya leo goli tatu. Zuu! Mkoje? Goli tatu.
Goli tatu.
Tatu.
Mbona wenzenu jana amepiga 7?
Zinatutosha. Sisi hata tatu zinatutosha.
Tatu tu.
Tatu tu.
Duf.
Tu.
7 usitaki wewe.
Hata moja inatutosha.
Moja tu.
Point tatu peke.
Wewe utimize ndoto tu ya kwenda robo.
Sisi point tatu muhimu. Robo finali ndo tunaitaka sisi.
Sawa sawa. Bwana. Yes. Hawa ndo wananchi wenyewe. Wananchi bwana wako serious kidogo na swala la kwenda robo finali, wako serious kidogo. Ingawaje kuna mvua, lakini watu wakasema mvua sio issue sana. Na mwisho wa siku wataelekea walitamani sana sana robo finali. Wanadada hawa wanabonga kuelekea kwenye mchezo. Dada, mambo? Uko poa eh? Yes. Yeah. Hao jamaa mdogo mdogo. Swala la kujaza uwanja mimi silizungumzi sana. Inawezekana kazungumzwa hapo baadaye nini ambacho kitakuja kutokea, lakini ni hivyo ambavyo watu walisogeza taratibu taratibu. Wananchi hao. Bwana, wananchi mko poa? Mna uhakika? Mna uhakika? Mna uhakika? Bwana, basi ndo hayo kuelekea kwenye mchezo wa hapo baadaye kuanzia mida saa moja moja hivi wananchi watakuwa wanatupa karata yao muhimu sana. Robo finali ni kitambo kirefu sana. Wananchi hawajawahi kuingia kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu sana. Nadhani ndo kitu ambacho pia kimewaamsha waweze kujisogeza kuelekea kwenye mchezo muhimu sana. Kama ambavyo wanaendelea kuona wananchi wanajitokeza tokeza kuelekea kwenye mchezo. Wengine unaweza kaona hapo kinyonge, lakini ndo hali ilivyo kuelekea kwenye mchezo huo. Madada nao kama kawa. We mwamba vipi? Hebu tuambie, mbona kama umechangamka kuliko wenzio? Kama ni mtu mwenye uhakika. Una uhakika? Goli ngapi? Goli 4. Na wewe goli? Na wewe goli 4. Bwana sasa huyu mwamba mbona kavaa uzi wa zamani, na maana hana uzi mpya? Ah, mzee umeniangusha. Bwana, hao ni mashabiki hao wa Yanga kuelekea kwenye mchezo huo. Wajivuta mmoja baada ya mwingine. Nitaka nikuonyesha tu nini ambacho wananchi wanakitarajia leo, kama ambavyo umeweza kuona wanajiongea jongea kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa muda huu ambao nakwambia sasa hivi utaenda kushuhudia mambo mengi sana. Bwana, mambo vipi?
Chukua baba akununulie.
Shwari? Bwana, mimi sina la ziada kutoka hapa. Nitaka nifahamu tu. Bwana, ngoja niwasalimie kidogo hapa kama kapo fulani hivi. Mambo vipi mzee? Bwana, uko vizuri? Naona mnaenda kwenye game kubwa sana.
Mwananchi.
Umeona sio mbaya mwanangu na kapo nini?
Kama kawaida.
Uhakika ukoje sasa kwenye mchezo huo?
Uhakika asilimia zote.
Goli ngapi mnachukua?
Moja tu.
Mnashinda au mnafungwa? Bwana, basi ndo hayo nilikuwa nataka kuzungumza na baadhi ya waliojitokeza kwenye dimba la Mkapa, kukuambia tu baadaye hapa tutaendelea kukupa nini ambacho kitakuwa kinaendelea mara baada ya mchezo. Tutaendelea kukupa taarifa zaidi juu ya mchezo husika. Naitwa Lugano Israel. Yes, endelea kuwa nasi kufahamu mengi sana, lakini pia kupitia Sport HQ kesho utaenda kufahamu EFM Sport HQ.